Vivuko leo hii tunataka tuwekee matuta kwanza, maana kila siku hapa wanafosi bajaji wakigonga wenzio kama ni ungo wanapitiliza. Tumechoka, tumevunjika miguu, tumeisha. Bila matuta hapa hapiti mtu, awe kiongozi awe nani, hapiti mtu hapa.
Tumeongea watumishi, watu wanapigwa hapa kila siku, kila siku watu wanapigwa. Jana watatu, roho zinatuuma. Watu wanaacha kufanya kazi, tunaweza kuanza watu barabarani. Hatufanyi biashara, watu wanaogopa kuvuka magari.
Jana kuna baba amekufa, mwenyeji wa hapa hapa stendi, amegongwa jana, tunashuhudia na macho yetu, kweli tumeumia.
Baada ya hili tukio nimewasiliana na meneja wa TANROADS, na meneja wa TANROADS aliniahidi kwamba asubuhi anakuja. Hiki mnachokifanya ni haki yenu ya msingi, kwa sababu mnapoteza watoto, lakini kila kitu kina utaratibu wake. Kwa kuwa mpo hapa na meneja wa TANROADS alisema anakuja hapa, ninaamini na nyinyi hamtaondoka mpaka meneja wa TANROADS. Lakini tunapoendelea kumsubiria, tusiache shughuli za serikali zikasimama.
Sio haki, tunasema serikali haitoi haki.
Lakini hiyo sio haki. Sio haki kabisa. Tujakufa, tumechoka.
Hatuwezi kwenda. Hatutakwenda. Hatutafika. Watuwekee vivuko. Watuumize barabarani.
Kilichopelekea leo watu wapatwe na hasira ni kwamba ni ajali zinazotokea mara kwa mara. Mara nyingi katika wiki unaweza ukashangaa hata watu 7 wamepata ajali. Na pia jana kuna matukio mawili ambayo yametokea. Kuna mwenzetu alikuwa anakuja hapa kununua mboga na mwingine ni mfanyabiashara wa hapa. Wakati anavuka saelekeo kwa alipata ajali moja mbaya sana, ambapo mpaka tunaposema hivi wako pale kituo cha hospitalini baada ya tukio.
Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, swala la hawa watoto wangu waliogongwa, na mimi ni mzazi mwenye watoto, nasema pole sana, nasikitika, na serikali tutafika, lazima tuwaone hawa watoto wote, ni wajibu wetu, na jambo hili halivumiliki. Hatutaliacha watu waendelee kuwa na uhuru wa kuendesha magari kama wanavyotaka hapa Tunduma bila kujali kwamba tuna watoto. La kuzuia hizi ajali wala sio kuweka tuta hapa, kwa sababu unaweka tuta hapa, kwa hiyo tumeruhusu kwingine ambako hakuna tuta mtu agonge watoto. Kwa sababu unaweka tuta hapa, tumeruhusu watoto ambao wakati mwingine hawajui wanavuka popote, mtu hawagonge. Tunachokisema, mji wa Tunduma ni mji wa kibiashara, ni mji uliosongamana. OCD, kwenye mji kama huu spidi mwisho ngapi?
Spidi mwisho 30.
Mwisho 30. Hilo jambo mnazingatia maelekezo, wala sitaki ujibu. Sitaki kusikia mtu yoyote mwenye gari, mwenye pikipiki, mwenye bajaji katika mji wa Tunduma anakwenda zaidi ya spidi 30. Akifanya hivyo kamata, hata kama mtarundika magari pale, na ni lazima alipe faini. Kwa sababu nyie msichokijua, ninyi mnazungumzia kuweka tuta hapa kwa sababu wewe umekuja sokoni. Usalama mtoto wako anaenda shule eneo ambalo halina tuta ukoje? Mimi ni mkuu wa wilaya, nina taarifa zote. Hata wewe taarifa ya kusema kuna ajali 7 kwa wiki ni uongo. Sijawahi kuwa na ajali 7 kwa wiki eneo hili, kwa sababu taarifa zote lazima nipewe. Lakini ninazo taarifa kwamba tumekuwa tunapata ajali, wakati mwingine ikasababisha hata vifo. Mtoto mmoja aligongwa, OCD unajua. Pamoja na nilienda mimi mwenyewe kwa mzazi wa mtoto aliyegongwa kusema samahani. Hata nadhani kuna mahali hatuheshimiani.
Naelekeza tena OCD kwenye swala la hapa barabarani. DTO iko wapi? Sina mjadala na hiyo, haijalishi bodaboda, naomba unielewe hilo, haijalishi bodaboda, haijalishi bajaji. Na kama hata kama atapigwa faini mara 5 kwa siku, wewe kama ni kuhusu speed piga, lakini ukimkamata dereva yule yule ukampiga faini ya kwanza, siku hiyo hiyo akarudia ya pili kwa kosa la spidi, kinachofuata ni masaa 48 ya kwangu. Achana na faini kwanza, siku 2 ndani, anahatarisha usalama wa watu wa Tunduma.